Michezo na burudani. Mimi ni Baraka Ngemba. Bonge moja la mtu kubwa ni tunaiangazia sekta ya michezo kwa Dar es Salaam, vipaji pia vikitajwa kuwa ndio chachu ya maendeleo. Tujiunge na taarifa husika.
Jambo hilo limedhihirika kwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Juhudi iliyopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, Jessica Ngaisaise, ambaye amepata ufadhili na NBA na kwenda kusoma nchini Marekani mara tu atakapomaliza masomo yake ya kidato cha 4, huku akiendeleza kipaji chake cha kucheza mpira wa kikapu ambao katika mashindano ya UMISETA amepata nafasi ya kuwa mchezaji bora kitaifa, huku mwalimu wa riadha mkoa wa Dar es Salaam Juma Hamad akizitaka mamlaka husika kuangalia vipaji ngazi ya chini pindi wanapofanya uchaguzi wa wanariadha wa kwenda kushiriki mashindano nje ya nchi, kwani wapo wanafunzi wenye uwezo mkubwa.
Mimi mafanikio ambayo nimeyapata mpaka sasa hivi kwa ajili ya basketball, nimesafiri nchi tofauti tofauti. Kwa mfano kama mwaka huu na mwezi huu Jumapili tu iliyopita nimetoka kutoka South Africa kwenye camp ya Basketball Without Border. Nimepata vitu vingi katika kempu ile, nimekutana na watu tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kuishi na watu, nimejifunza life skills za watu tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi niko hapa.
Na watu wana wachezaji wao wanawapeleka wanaacha viwango. Kwa mfano ukiangalia viwango walivyokimbia wachezaji wangu Mwanza havina tofauti, viko ndani ya vile walivyokimbia London wachezaji wengi. Kwa mfano mimi hapa mchezaji wangu wa mita 100 anakimbia sekunde 12, 11 mpaka 12. Na kweli nimeona wachezaji wale wa kike wa London nao wanakimbia ndani ya sekunde hizo za 12, 11, wengi sana.
Tunaye mchezaji mwingine ambaye ni Zainabu ambaye ni mchezaji wa mpira wa miguu wasichana, naye ameitwa kwenye timu ya taifa ya wanawake kwa vijana. Kwa haya ni mafanikio makubwa ambayo mkoa wa Dar es Salaam umeyapata kwa mwaka huu, na sisi kama viongozi tukaona hatuna budi kuwapongeza vijana wetu kwa ajili ya kuwatia moyo ili waendelee kuboresha vipaji vyao. Kama tunavyofahamu hivi sasa michezo ni ajira.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kukabidhi tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mashindano hayo yaliyofanyika mkoani Mwanza kitaifa, afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam Hamisi Lisu amesema pamoja na kufanya vizuri katika mashindano hayo, amewataka wanafunzi hao kutoegemea upande mmoja wa michezo, bali wajitahidi pia kufanya vizuri katika masomo yao ili waweze kwenda sambamba na malengo ya serikali ya kuinua kiwango cha elimu nchini.
Pamoja na kwamba tumeshinda, lakini bado tuna changamoto ya uendeshaji kwa maana ya gharama, hela, kwa sababu tunategemea michango kutoka kwa wakurugenzi. Kwa hiyo baadhi yao huwa hawatoi yote, kwa hiyo tuna changamoto hiyo.
Katika mashindano hayo mkoa wa Dar es Salaam uliibuka na medali 18 za dhahabu na 6 za fedha, huku ukitoa makombe yote katika michezo yote kasoro mchezo wa bao, na kufanikiwa kuwa mabingwa kwa upande wa UMISETA na kushika nafasi ya tatu upande wa UMITASHUMTA. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.